So guys, mkiangalia daktari ndio huyo ameenda hiyo side, amepanda na huko, sijui kama director una muona. So ilikuwa hivi, kuna ile pikipiki ya Bashir alisema iko na brother yake. Na after kusema iko na brother yake, tulijaribu kumpigia simu, so ikakuwa ako na mambo mingi, pikipiki hataki kurudisha. Tukapitia Bashir mwenyewe akimpigia, yeye anasema pikipiki ni yake, ashazuia pesa yenye wanga na kutumia hiyo pesa inatosha, hiyo pesa nini yenye nini, but sisi ni yetu hapa ni mali ya Grace irudi. So tumetoka na huko juu, daktari yeye akakuja akatufikisha hapa na akatuambia hapa pikipiki iko hapa. So guys, ameenda kuongea na wazazi wa Bashir hiyo side. So kuna kitu sijaelewa, sijui pikipiki yenyewe ilikuwa imekuja ni kuibiwa imeibiwa, sababu brother Bashir yeye anasema ajui. Tuko kwa kina Bashir sasa, pikipiki ilikuwa Mombasa. After amesikia pikipiki gani akatoka toroka huko, akaenda kwao Waingo. Sasa tumetoka all the way kutoka Nairobi mpaka huku Kakamega na mambo haijakuwa rahisi. Sasa daktari amekuja hapa akaniambia pikipiki ya Grace iko hapa, na yenyewe ukiangalia pikipiki ndio hii. Sasa hii binu ya kufunika hivi ndio sijaielewa, na ameniambia imekaa hapa siku kadhaa, sababu after brother yake kusikia pikipiki inatafutwa, akasikia nikisema naweza enda mimi mwenyewe naweza enda Mombasa, akatafuta binu, pikipiki ikakuja mpaka Kakamega. So kwa ile mstaajabu yetu tumekuja mpaka kwa Bashir na jamaa akasema yeye pikipiki iliibiwa, mpaka hata ako na OB. Ako na OB. Tumeenda station tukaonyeshwa wenyewe, tukaconfirm. Alisema pikipiki na imeibiwa. But sasa kile kitu ya kushangaza, hiyo story yote daktari alikuwa ametuambia tukifika huyu kijana atasema pikipiki imeibiwa sababu hataki kuachilia pikipiki. Na akatuambia tukifika mtapata akiwa asha ripoti nini nini. Na pikipiki imekuwa ikitafutwa sijui siku karibu tatu, ukumbuke ati pikipiki imepotea, hajui pahali iko. Kwa kina Bashir ni hapa tu juu. But sasa hata huyu jamaa hata angekuwa mjanja, hata angetafuta tu rafiki yake ampatie pikipiki iende kufanya kazi na huko. Sasa kukuja kunini pikipiki ati unaficha hapa. Na nyewe ukiangalia ni kitu hata wewe mwenyewe huwezi tarajia. Haya, kitu ingine ndio mjue hii story. Ndio mjue nini brother Bashir ni mtu mwingine funny. Ati pikipiki iliibiwa lakini kitu yenye ako nayo ni kifunguo peke yake. Pikipiki iliibiwa lakini kitu yenye niliachwa nayo ni kifunguo. Nani huyo ataiba pikipiki iende ni bila kifunguo? Nani huyo atachukua pikipiki? Munyama ni Honda. Pikipiki ni Honda. Hey, watu jameni. Brother Bashir hataki Maria Grace irudi. Lakini si nani? Ile kujituma tutajituma, hakuna kulala. I think ni yake ilikuwa akikuja huku hii pikipiki isionekane. But hey. Pikipiki. So guys, aya, hii ndio pikipiki yenyewe. Director, unaweza karibia. Hii ni pikipiki tayari iko na OB. Inasemekana ilifanya nini? Iliibiwa na ikaripotiwa. Jamaa kitu yenye ako nayo hii pikipiki anasema ni kifunguo, but daktari ni nani? Daktari ni nani?
Pikipiki ndio hii. So mali ya Grace, daktari alisema inarudi tu pole pole na kila kitu itakuwa shwari. So pikipiki mimi nachukua hapa, nitapigia Grace. Ni vile hii simu yangu ingine naona imezima, alafu tuone venye itakuwa. Kumekuwa na watu wengi hapa but imebidi wameenda, hata kuna wengine huko nini, kuna wenye wameenda kuongea na daktari huko, sababu amesema pia wao wanataka kusaidiwa, kuna vitu zao zimekuwa zikiwa zimepotea, vitu kama hizo. Pikipiki yenyewe ni ai, ai, hata pikipiki yenyewe hata ina namba. Jamaa alikuwa amejipanga. Pikipiki haina number plate. Hey. Sasa wenye walikuwa wanapewa hii kazi. So guys, hii ndio kazi ya daktari. Ukisikia daktari habana leta machezo. Hii ni river. Already tumediscover pikipiki bro. Kuja unisaidie kuinua hii kitu bro.
Kwani imeanguka hapo ndani?
Kuna kitu tu ime happen. Sijui utanishikia. Acha nikaa nimesikia iko na gear.
Huwezi panda.
Eh. Wacha tuone. Lazima tuinue hii.
Hivi.
Eh. Honda gea za Honda zinatoka anga aje?
Hebu. Kani kwa.
So mambo iko yelele.
Hivi ikiwaka itawaka tu hapo.
But unajua na pikipiki I think ikiwa neutral inapaswa kuwaka hapo, but sasa key hakuna. So itabidi tuivurute tu nini ndio tuipandisha hapo hivyo.
Sawa.
So si ushuke ndio tuone tu kama venye tutaifikisha hapo juu. Unajua kuiendesha?
Eh, najua.
Sasa juu utapanda juu, wewe utakuwa na nini hapa hii ya mbele, mimi nikisukuma ama utaishika wapi? Kwanza wacha tu confirm kama iko na gear. Achilia. Bado. We, watu wa Honda. We,
Tunafanya tu hivi. Okay.
Bado. Hebu ng'ang'ana nayo.
Imeshatoka.
Imetoka? Ama ushike clutch.
Imeshatoka.
Haya, sawa. Sasa tuipandishe sasa. Haya, iachilia hapo. Panda juu ushike mbele uvurute.
Kadini ya chukua. Kadini.
Aya. Wow. Thank you bro. Wow. So guys, mambo ndio hiyo. Huyu ndugu tutamtafutia ka kitu sababu ya kukam through. Watu wangu nika huyu jamaa nikaa kuna venye ako na kauoga uoga. Wacha ni introduce. Mimi naitwa Gideon. Kuna nini tulikuwa tunafuatilia ya madam anaitwa Grace. I think huku ni mashinani, vitu kama hizi hamjuingi kama wanga zinafanyika. So kuna nimekuuliza kama unajua jamaa anaitwa Bashir.
Bashir yeye namjua.
Unamjua?
Yeah.
Sababu naona nikaa uko na ile una tense tense nini nini. So hii pikipiki unaijua pia?
Hii bike yeye naijua.
Alikuwa anasema ilikuwa imepotea.
Yeah, nilisikia tu akisema ilikuwa imepotea.
So na watu wenye umepatana nao time yenye ulikuwa unakuja hivi, kuna mtu mmoja unajua hapo kati ya watu?
Yeah. Yeah, naitwa tu Bashir. Hiyo jina tu ndio najua ya usanii.
So after hii kesi ya hii pikipiki, mambo na kuibiwa nini nini nini, ni kitu mmekuwa mkijua story na pikipiki yenyewe?
Bike. Story ya kuibiwa? Ai, yeah, nimesikia tu, lakini mimi nimejipata tu nikitembea tu hivi nikipiga tu maround. Nikakuta tu maboi wengine tu wakiwa tu hapo wakaniambia aje, si ukuje tu tusaidie. Sasa mimi nikaona acha tu niwasaidie, lakini ilikuwa tu ni nakaa uoga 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 ingine hapo. Lakini ni kama tu naijua. Bike, yeah, naijua. Yeah, ni ya kina Bashir.
So guys, mambo iko hivyo. Jamaa mwenyewe ni vile si mnaelewa tu mambo na ushago ushago, lazima kuwe na ile kauoga uoga nini vitu kama hizo. So already tume discover hii bike. Tunangojea, I think kuna brother yake mdogo huko ameambiwa atapewa key. Itabidi sasa tuwapigie simu wapeane key, watuletee ndio tuone venye mambo itakuwa, alafu tutajua. So si, hii simu imezima, utabidi tutumie tu hiyo ni kuwapigia, alafu tuone venye mambo itakuwa.
By the way, umeniambia unaitwa nani?
Mimi nimekuambia naitwa Gideon, bro.
Gideon.
Eh.
Okay.
Na by the way, unajua hata pia hujaniambia jina yako.
Ni jina yangu tu naitwa Mike.
Eh. Eh.
Lakini kuna venye tu nimeogopa tu, yani kuna kauoga tu hivi. Si tu ni uniachie tu kiasi niongee na huyu bro wangu.
Haya, sawa bro. Haina shida. Haya, shukran. So watu wangu, mambo imekuwa hivyo. Tushapiga simu sijui venye nini, tumepiga simu tukasema tuletewe kifunguo. So wacha tuone venye nini. Kuna kamtoto naona kanakimbia huko juu. Of which sijui, wacha tuone kama ni yeye ako na hiyo kifunguo. Sasa sijui brother Bashir atasema aje. Alikuwa amesema pikipiki imeibiwa. Bro, una nini pikipiki alafu unakuja kuficha chini ya kwenu. Alafu unaanza stori za pikipiki iliibiwa sijui nini nini. Mambo. Wewe ndio umepewa key?
Eh.
Oh, sawa sawa, thank you. Eh. So majamaa, kifunguo ndio hii. Eh, wacha tusikie kama inaguruma ama ilijam. Aya. Kidogo kidogo, kwani Gidi unajua kuendesha kila kitu. Ya tuifanye testing. Kwani tena igurumi? Aya. Ah. So mambo iko hivyo. Eh? Unajua imekaa hapa siku mingi sana. Bro, hebu kuja unipush kidogo. Hebu ni push nisitue nione kama ita nini. All the way kutoka huku mpaka sasa Kanairo sasa. Hakuna kesi ingine sasa. So.
Wacha nisizime saa hii ndio isilete tena maisha ya kusukuma. Neutral ya nini? Honda. Unajua kuendesha boxer. So bro, Thank you.
yes.
Wacha nitakutafutia kachase, mama toa hapo tu kidogo. Ni address nini watu wangu wako hapa. So watu wangu, mambo iko hivyo, mambo iko vulai na hatujatoka Nairobi bure. Tumekuja huku na pikipiki ndio hii. Kwa hiyo kutoka Mombasa ikakuja Catch Mega, na tunashukuru sababu kama si daktari hii pikipiki ingepatikana. Amefanya juhudi zote ndio tupate hii pikipiki. Pikipiki ilitoka Mombasa ikakuja ikafika huku, ikaenda ikatolewa namba. Jamaa akaenda akaripoti pikipiki imeibiwa, but tayari tushaipata. Jamaa ameficha pikipiki chini ya kwao, alafu anasema pikipiki imeibiwa, na saa hiyo jamaa ako na OB. So Bashir, brother ya Bashir, ujanja yako tushaijua. Bashir yeye hakuwa na shida sababu Bashir alikuwa anasema yeye ata cooperate, na alimjaribu kumpigia pia, mimi nilijaribu kumpigia jamaa ku nini. So wacha sasa jamaa mwenyewe ndiye atupee number plate. Sababu si alikuwa anasema pikipiki inawezaje kuibiwa ikiwa haina kifunguo? Kifunguo tumetumana, imeletwa nyumbani, ametolewa nyumbani ikaletwa hapa. I think number plate bado yeye alikuwa ametoa, ndio akuje ificha hapa. Alafu anaificha place yenye anajua iwezi toka sababu iko karibu na nyumbani. Sijui ni kama aliambiwa tunakuja huwa akuja akaisunda hapa. So watu wangu, sasa tuko na safari ya kurudi Nairobi, tuwekeni kwa maombi. Tukikosa kitu ya kuweka hii pikipiki nalo nalo mpaka Kanairo, mimi mwenyewe ndio napanda nayo. But kuna vitu hata sioni hapa. Pikipiki yenyewe sioni kama iko na insurance, so lazima tufuatilie hizo story zote. So Grace, pikipiki yako ushapewa gari, nyumba na hiyo gari ingine tunajua pahali iko. Mamako ndiye ako na hiyo ishish. So kitu ile ingine ilikuwa inasemekana iko mbali ndio hii ni pikipiki, na tayari tumeipata. So wacha tuone venye mambo itakuwa. Wacha tutoke hapa tuende karibu Nairobi, tuende tu hand over, alafu tuone venye mambo itakuwa. So fans, shukran kwa kusimama na Grace, na msisahau kusubscribe pia, tuone venye mambo itakuwa. Sasa mtu mwenye next tunadeal na yeye ni Mama Grace, mambo itakuwa yelele. So thank you.